Ya mwaka huu wa 2020 2021, thamani ya jumla ya hoja alizoziibua kwa ujumla wake katika ripoti yake ni shilingi trilioni 5.8, ambazo hizi ni hoja mbalimbali zilizoibuliwa katika ripoti zikionyesha au kuna ubadhirifu au hesabu hazijakaa vizuri, pamoja na hoja nyingine za namna hiyo. Na hii ni sawasawa na asilimia 19 ya bajeti yote iliyotekelezwa. Serikali ilikusanya na kutumia shilingi trilioni 31, na katika ukaguzi huu hoja zinazoonyesha mashaka katika matumizi hayo ni zenye thamani ya shilingi trilioni 5.8 ambayo ni sawasawa na asilimia 19 ya utekelezaji wa bajeti yote. Na kiwango hiki ni kikubwa na kimekuwa kikipanda ukilinganisha na ukaguzi wa mwaka uliopita, yaani 2019 2020, ambapo hoja za ukaguzi zilikuwa na thamani ya trilioni 3.6 na dola za Kimarekani milioni 596 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 16 za bajeti ya kipindi hicho. Kama alivyosema Waziri Mkuu, ni kwamba tutajikita katika mambo 10. Kuna hoja nyingi zimeibuliwa, lakini sisi kama ilivyo kawaida yetu tutapita katika hoja 10 muhimu ambazo zimeibuliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sehemu ya kwanza tutakayoenda kuiona ni fedha, ni hoja ya fedha kutumiwa bila kupita mfuko mkuu wa hazina, na hili jambo limekuwa sugu. Na katika uchambuzi wetu wa mwaka 2021 tulionyesha kuwa fedha za serikali ambazo zilitumika bila kufuata utaratibu kikatiba kwa kupita kwenye mfuko wa hazina zilikuwa ni shilingi trilioni 2.2, na katika mwaka huu wa 2021 kuna jumla ya matumizi ya shilingi trilioni 1.2, tunaonyesha tuna trilioni 1.2. Kiwango hiki kinaweza kikaonekana ni kidogo, lakini kwa maana ya ukifuata mtiririko wa miaka minne, lakini hili limekuwa tatizo sugu licha ya kupungua. Hivyo tunaitaka serikali ipitishe fedha zake katika mfuko mkuu wa serikali, na hivyo itasaidia kurekebisha makosa yanayojitokeza katika hesabu jumuishi kama tutakavyoona huko mbele. Na hivyo basi fedha ambazo kwa namna moja au nyingine, hasa fedha zinazotoka kwa wafadhili ambazo hazipiti, zinaenda moja kwa moja kwenye miradi, tunamuomba C.A.G atengeneze utaratibu wa kutambua fedha hizo na miradi hiyo ili baadaye ziweze kuingizwa kwenye ukaguzi na kukaguliwa wakati wa ukaguzi wa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Jambo la pili tulilolichambua katika uchambuzi wetu linahusiana na madai ya watumishi ambayo ni shilingi bilioni 429. Madai haya kama mnavyofahamu ni ya muda mrefu mengine, na hasa katika kipindi cha miaka 7 iliyopita tumeona watumishi wa umma hawajapandishiwa mishahara yao licha ya gharama za maisha kuongezeka. Pamoja na madhira haya yote Wanayoyapitia hata kwenye stahiki zao za kisheria, serikali imeendelea kuwabania kama ambavyo imethibitishwa na C.A.G kuwa malimbikizo ya madai ya watumishi wa umma yameongezeka. Kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma zilizotoka mwaka 2009, madai ya watumishi wa umma ambayo yanajumuisha malimbikizo ya mishahara au kutolipwa kwa wakati kwa watumishi pamoja na waajiriwa wanapopandishwa madaraja yanatakiwa yalipwe mara yanapotokea. Hivyo ndivyo kanuni inavyotaka. Lakini madai hayo hayajalipwa na malimbikizo yake yamefikia shilingi bilioni 429. Haya yameongezeka kutoka shilingi bilioni 334.15 kwa mwaka wa fedha wa 2019 2020 hadi kufikia mwaka huu ambapo deni hilo limefika kiwango hicho nilichosema cha bilioni 429 na hivyo kuwa na ongezeko la asilimia 28. Hali hii inaondoa morali kwa wafanyakazi, hasa katika utoaji wa huduma kwa wananchi ambao kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona ukiendelea kuzorota. ACT Wazalendo inatoa madai yafuatayo kwa serikali ili kuondokana na tatizo hili. Kwanza, tunaitaka serikali iwalipe watumishi wote malimbikizo ya madai hayo mara moja. Lakini pili, tunawataka wafanyakazi kupitia vyama vyao vya wafanyakazi wasimame kidete kudai maslahi yao, kwa sababu kwa kipindi hiki cha miaka 7 walioteseka wanahitaji kushikamana na kuweka mbele maslahi yao na kufanya madai kwa serikali. Sisi kama ACT Wazalendo tunaahidi kuwa pamoja nao katika madai haya. Lakini tunatoa pendekezo jingine kwa serikali ambalo tunadhani na tuna uhakika likifanyiwa kazi litabadilisha hii hali. Tunaitaka serikali kwanza itambue deni hili na kuliingiza katika takwimu za deni la taifa. Deni la ndani la taifa ambalo linajumuisha madai ya wazabuni na madai mengine na mikopo ya ndani ya benki. Hili deni la bilioni 429.8 ambalo ni madai ya wafanyakazi liingizwe katika mfuko, katika deni la ndani la taifa. Lakini pili, tunapendekeza kuwepo na mfumo mpya wa kuhakikisha kuwa deni hili linalipwa, na mfumo huo tunaopendekeza ni kuweka sokoni hati fungani, yaani bondi maalum ambayo itasaidia kulipa deni hili kwa mkupuo. Tunadhani hiyo itakuwa game changer katika kulipa hili deni ambalo limekuwa liki accrue mwaka hadi mwaka. Tunadhani kwamba kwa kufanya hivyo na kwa kuhakikisha hakuna madeni mapya yatakayokuwa yanazalishwa siku za usoni, hili deni na litalipwa na morali ya wafanyakazi wa umma itarudi, na hivyo kutakuwa na utendaji bora na wananchi watapata huduma iliyo bora. Jambo la tatu ambalo uchambuzi wetu umebaini ni madai ya wafanyakazi ya wazabuni kwa serikali. Serikali yetu inadaiwa na wazabuni karibu shilingi trilioni 3.6 ambazo zinatokana na wazabuni kutoa huduma kwa serikali ambazo ni accumulated liabilities au OR payables. Na deni hili mwanzoni lilikuwa ni shilingi 3.1 kwa mwaka 2019 2020, lakini sasa hivi limefikia trilioni 3.6 ambayo ni ongezeko la karibu shilingi bilioni 500 kutoka mwaka uliopita. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambazo za watu ambazo serikali inazishikilia, na fedha hizi zingeingizwa kwenye mzunguko au kulipwa kwa wakandarasi na wafanyabiashara na watu wanaotoa huduma, tungeweza kukuza uchumi wetu, na badala yake kwa kufanya hivyo tunadumaza shughuli za wazabuni na wafanyabiashara, na hivyo uzalishaji mali unapungua na wakati mwingine unafukarisha wananchi. Na mwenendo huu umekuwa wa kudumu. Kwa mfano, kwa miaka ya hivi karibuni, mwaka wa fedha wa 2017 2018 deni hili lilikuwa ni shilingi trilioni 3. Na mwaka uliofuata lilikuwa shilingi trilioni 2.7. Mwaka 2019 2020 deni lilikuwa trilioni 3.1. Na mwaka huu tunapofanya uchambuzi tumeona kwamba deni hili limeongezeka mpaka kufikia trilioni 3.6. Kwa ujumla wake, kuna wizara na idara za serikali ambazo ni kinara. Mojawapo ni Wizara ya Ulinzi ambayo inadaiwa shilingi trilioni 1. Jeshi la Polisi shilingi bilioni 641. Wakati wakala wa barabara TANROADS naye anadaiwa bilioni 705, huku Wizara ya Afya ikidaiwa bilioni 264, wakati Jeshi la Wananchi lenyewe ni kinara pia, limeingia kwenye ukinara kwa kudaiwa bilioni 314. Madeni haya kama nilivyosema awali, pamoja na kuumiza wazabuni, yanazalisha riba, na pia kitendo cha serikali kutolipa kinapunguza mzunguko wa fedha kama nilivyosema awali. Kwa hivyo tunaitaka serikali kwanza, kama tulivyoshauri huko juu, kuwe na bondi maalum, yani hati fungani, kuweza kulipa kwa mkupuo. Lakini pili, tunashauri serikali iwe na mfumo mzuri wa kuwalipa watoa huduma ili kuwasaidia kukuza shughuli zao na hivyo kuongeza ajira ambazo tunazihitaji na kuondoa umaskini kwa wananchi. Kwa kuwa madeni haya ya wazabuni kama nilivyosema awali, tofauti na yale madeni ya watumishi wa umma, haya yanatambuliwa kwenye deni la ndani. Tunashauri ufanyike uchambuzi wa kitaalamu ili nayo yaweze, kama nilivyoshauri awali, kuingia kwenye hati fungani, tengeneze hati fungani ili kuiwezesha serikali ipate watu wa kununua hizo za bonds na baadaye deni liweze kulipwa. Tunapendekeza pia serikali ipange bajeti katika bajeti zake za nchi kwa kila mwaka ili kuweza kulipa deni hili la ndani. Yaani kuwe na bajeti, inapotolewa bajeti ya Wizara ya Fedha kuwepo na fungu ambalo linasema hili litalipa deni la ndani. Kwani kutolipa deni hili kwa wazabuni wetu wa ndani kuna madhara makubwa sana katika shughuli za uchumi Kwani serikali inakuwa inashindana na sekta binafsi katika soko la madeni, na kwa kuwa serikali hailipi kwa wakati, inaua shughuli hizi za uchumi. Twende kwenye jambo la nne ambalo tumefanyia uchambuzi kwenye ripoti ya C.A.G. Nalo hili linahusu ubadhirifu wa wazi katika miradi mbalimbali. Kuna miradi mingi imefanyika ubadhirifu au ina hoja ambazo C.A.G ameziibua. Lakini katika uchambuzi wetu tumejikita katika ubadhirifu wa karibu shilingi bilioni 279.5 katika miradi ifuatayo. Kwanza, kuna ubadhirifu mkubwa katika ujenzi wa vihenge vya NFRA ili kuweza kuhifadhi chakula. Nyote mtakumbuka mwaka 2014 tulikuwa na uzalishaji mkubwa sana wa hasa mahindi, yakakosa sehemu ya kuhifadhiwa. Serikali ikatambua janga hili na ikaazimia kuanzisha mradi wa kukarabati vihenge vipya maeneo ya Makambako, Songea, Iringa na Dodoma. Lengo ilikuwa ni tuweze kuhifadhi chakula kwa wingi na kujikinga na baa la njaa litakapotokea. Katika ripoti ya ukaguzi ya mwaka 2017, C.A.G alikagua na akakuta mradi huo haujakamilika. Kuna wakandarasi wawili walipewa kazi ya kukarabati hivi vihenge. Mojawapo ilikuwa ni kampuni ya Unia SP inayotoka Poland na mwingine ni kampuni ya inayojulikana kwa jina la Freram SA kutoka huko huko Poland. Na mradi mzima uligharimu jumla ya shilingi bilioni 134.2 na wakandarasi wakalipwa karibia asilimia 65 ya fedha zote za mradi. Mradi huu haujakamilika mpaka leo. Watu wamechukua fedha, wameondoka, hakuna vihenge wala maghala, na tumepigwa bilioni hiyo asilimia 65 ni sawasawa na bilioni 87.2. Hakuna vihenge, hakuna maghala na hela imekwenda. Inasikitisha sana kuona serikali imekubali kutapeliwa kizembe hivi. Na sisi kama ACT tunaitaka serikali juu ya hizi fedha iwasiliane na ubalozi wa Poland, sababu hizi kampuni zote mbili zinatoka Poland. Iwasiliane na ubalozi wa Poland, hatua stahiki zichukuliwe kuhakikisha mradi unakamilika. Na Poland ni nchi ya Umoja wa Ulaya, na tunafahamu Umoja wa Ulaya una taratibu za kushughulika na wakandarasi wanaotoka katika European Union wa namna hii. Serikali itumie njia za kidiplomasia ili tuweze kupata hizi fedha na Watanzania wapate haki zao. Lakini eneo la pili la ubadhirifu mkubwa ni kwenye bandari ya Tanga. Huku nako tumepigwa, na tumepigwa. Mnakumbuka kulikuwa na miaka miwili mitatu ya nyuma, kulikuwa na WhatsApp message inazunguka inasema kuna nchi moja ya Kiafrika walimuita mkandarasi mmoja akabidi bilioni 20, Mwingine akabidi bilioni 15, kuna Mchina akabidi bilioni 5. Alafu walipofika wakakubaliana tuchukue ile wa bilioni 20. Walipouliza kwa nini, akaambia tutachukua hizi 20 tutampa Mchina afanye kazi kwa 5, alafu hizi 15 sisi tutagawana. Sasa similar story ndio alichoenda kukutana nacho C.A.G. Bandari ya Tanga kulikuwa na mkandarasi aliyepewa kazi na mamlaka ya bandari, na yeye akampa mbia kwa gharama ya chini kabisa, na hivyo kuweza kujipatia faida ya bilioni 64. Yaani kulikuwa na mzabuni mkuu amepewa kazi na bandari, lakini yeye tarehe 1 siku ya nyuma alikuwa ameshaingia na mzabuni mwingine kufanya kazi hiyo hiyo kwa bilioni 18, wakati yeye kazi nzima ilikuwa ni ya shilingi bilioni 172 mwaka hiyo ilikuwa Agosti 2019. Lakini yeye tarehe 1 bila kumtaarifu mtoa zabuni kwamba ameingia mkataba mwingine, akampa huyo mbia tenda. Kwa hiyo mbia akafanya kazi kwa hela ndogo, lakini ile nyingine yote wakaichukua. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumepigwa katika huo mkataba, na tunataka sasa serikali iwasiliane na hao walioingia huo mkataba, turudishiwe fedha yetu. Manake yeye amefanya kwa mbia, amefanya kwa asilimia 18 kwa bilioni dola za Marekani milioni 18.15 sawa na shilingi bilioni 40 kwa kipindi cha miezi 11 bila kutoa taarifa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, na hivyo sisi tumeingia hasara. Kwa hiyo tunaitaka serikali irurejeshe hizo fedha kutoka kwa huyo mkandarasi. Eneo jingine lenye ubadhilifu mkubwa ni ubadhilifu katika mradi wa Mkulazi wa kiwanda cha sukari mwaka ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 128.3. Mwaka 2019 TANROADS iliingia mkataba kinyume na taratibu na sheria za nchi. Mkataba huo uliipa TANROADS mamlaka ya kusanifu, kuleta, kusimika na kuzindua mtambo wa kiwanda cha sukari huko Morogoro uliogharimu jumla ya shilingi bilioni 128.3. C.A.G alibaini kuwa mkataba huu haukuwa na vielelezo vya uhakika wala haikupita kwa mwanasheria mkuu wa serikali kama ilivyotakiwa kwa kanuni ya 59 kanuni ndogo ya kwanza ya manunuzi ya umma. Aidha, kampuni hii ya Mkulazi haikuwa na jukumu la kusimamia huo mkataba, kwa sababu mkataba na makubaliano yote yalikuwa yamefanyika na TANROADS na ndiyo iliyosaini mkataba. Kiutaratibu, malipo yalifanywa Na mfuko wa hifadhi ya jamii, ingawa msimamizi ni TANROADS. Baada ya kupokea hati na nyaraka zote kutoka kwa huyo wakala wa barabara. Sasa baada ya kutofuata taratibu za manunuzi ambako kulitokana na kukosekana kwa uwazi, mitambo haijaletwa, kiwanda hakionekani na fedha imelipwa, na mkaguzi mkuu wa serikali anasema ameshindwa kupata thamani ya fedha ya huyo mtambo ulionunuliwa kwa sababu kwenye ukaguzi haupo. Kwa hiyo hapo napo tumepigwa. Na mtakumbuka kwenye ripoti uchambuzi wetu uliopita tulisema hawa tuliwaita the TANROADS Junta, ufanyike special audit kuwakagua na kujua hiyo miradi yote walioisimamia, kwa sababu miradi yao mingi walioisimamia ina matatizo. Tuliona uwanja wa Chato na maeneo mengine ambayo wakala huyu wa barabara amepewa, hata bwawa la Rufiji. Kwa hiyo tumepigwa pia katika mradi wa Mkulazi kiasi cha bilioni 128. Hakuna mashine iliyoletwa, hakuna lolote lililoonekana kama inavyoonyeshwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sehemu ya tano ni suala la kuvunjwa mikataba kiholela ambao kumeisababishia nchi na kupata hasara ya shilingi bilioni 478. Wote mnafahamu katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwenendo wa serikali kusitisha kiholela mikataba na taasisi ambayo taasisi za serikali ziliingia na makampuni binafsi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Mfano, kwa mwaka wa fedha 2021 Wakala wa Nishati Vijijini REA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Idara ya Jeshi la Magereza walikatisha mikataba mitatu, yote ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 126.63 kutokana na wakandarasi kutofanya vizuri. Lakini pia ripoti ya C.A.G kwenye mashirika ya umma imeonekana kuwa serikali imebidi kulipa kampuni ya Symbion jumla ya dola za Marekani milioni 153.4 sawa na shilingi bilioni 352 kutokana na kitendo cha kuvunja mkataba wake wa kufua umeme wa kampuni hiyo bila kufuata taratibu. Hasara hizi zimetokana na maamuzi ambayo hayakuzingatia sheria na kuibebesha mzigo mzito serikali na hasa wananchi ambao kodi zao zinatumiwa kulipa hizi hasara zinazotokana na usitishaji holela wa mikataba. C.A.G alibaini kuwa taasisi tulizozitaja hapo juu hazikufuata taratibu za kusitisha mikataba kulingana na matakwa ya mkataba wenyewe, lakini pia ikiwa ni pamoja na kutotatua migogoro na kuomba ushauri wa kisheria kwa mamlaka husika ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa hatua hizi za uholela zimeisababishia serikali hasara kubwa sana. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali ifanye mambo yafuatayo. Kwanza, serikali iheshimu mikataba na kufuata sheria na taratibu kama inavyotakiwa katika mikataba husika. Pili, tunazitaka Taasisi za serikali ziepuke kufanya maamuzi kwanza bila kupata ushauri wa kisheria. Wasikurupuke kwenda kufanya maamuzi ya kuvunja hii mikataba kabla hawajapata ushauri wa kisheria. Na vile vile tunamtaka mwanasheria mkuu wa serikali watoe notisi ya utaratibu kwa taasisi zote, utaratibu wa kisheria kwa taasisi zote za serikali na mashirika ya umma. Kwanza, notisi hiyo isitishe hatua zozote ambazo wamezichukua au wanapanga kuchukua kuhusu mikataba. Lakini pili, notisi hiyo izitake taasisi hizo kuwasilisha kwa ofisi ya C.A.G ili kupata ushauri. Na tatu, tunataka serikali ifanye juhudi za kutatua kwa mazungumzo migogoro ambayo inayo na inataka inayo katika mikataba na inataka kuvunja mikataba hiyo, na si kufanya maamuzi ya kuivunja, bali watumie diplomasia na mazungumzo katika kumaliza tatizo hilo. Wasitishe, notisi itolewe, isitishe hizo hatua wanazotaka kuchukua, lakini pia iwadai wapeleke kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini vile vile tunataka yafanyike mazungumzo ya kumaliza hiyo migogoro ya kimkataba ili kuepuka kuvunjwa na baadaye serikali kulipa. Wananchi wamechoka ndege zao kukamatwa kila kukicha kutokana na makosa yanayofanyika ya kuvunja hii mikataba. Eneo la sita, sasa hili ni wizi. Umefanyika wizi mchana kweupe wa karibu shilingi bilioni 71, na wizi huu umefanyika na mamlaka ya bandari Tanzania. Katika ukaguzi wa C.A.G amebaini kuna miamala